Wengi hupenda kwenda kwenye sehemu za starehe pamoja na marafiki mbalimbali kwa ajili ya kujiachia, lakini bahati mbaya ni kwamba baadhi yao hawajui ni kitu gani hasa ambacho marafiki huwa wanawawazia. Kijana mmoja aliyejaribu kuwawekea sumu katika vinywaji rafiki zake waliokuwa wamemwacha katika meza walipokuwa katika sehemu ya starehe, amenusurika kifo mara baada ya kulazimishwa kunywa vinywaji hivyo alivyowekea sumu yeye mwenyewe. Rafiki zake baada ya kugundua walianza kwa kumpiga kabla ya kumlazimisha kunywa vinywaji hivyo ambavyo alikunywa na akawa hoi bin taaban akitapika hovyo katika sakafu. Kupitia video iliyorekodiwa kwa kamera ya simu inayosadikika kuwa ni kutoka katika taifa la Nigeria, inadaiwa kijana huyo ambaye jina lake halijafahamika mara moja, wakati anawekea sumu ile rafiki zake hao, alionwa na baadhi ya watu ambao walikuwa wamefika katika eneo hilo la starehe, na ndipo walipopatwa na wasiwasi, inakuwaje aweke vitu ambavyo havijafahamika katika wakati ambao rafiki zake wametoka? Na ndipo ambapo watu hao walipoamua kutoa taarifa kwa marafiki hao ambao walifika katika eneo hilo kabla ya kunywa vinywaji hivyo. Kwa mujibu wa maneno yaliyosikika katika video hiyo, marafiki hao wanamlaumu kwa kuwa rafiki muongo na kupanga kuwadhuru kwa malengo ambayo anayajua yeye mwenyewe. Hasa hapo ndipo pale ambapo watasikia maneno tofauti tofauti na semi ambazo zinaibuka. Wengine utasikia jihadhari na marafiki, wengine rafiki mkia wa fisi, na mengine sasa utayaongeza wewe mwenyewe. Una maoni gani kuhusiana na hili? Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali. Ukiweka komenti yako hapo chini, sisi inatufikia moja kwa moja, tunaisoma na tunaifanyia kazi. Lakini pia usisahau kupita katika blog yetu ya SNS kwa kusearch Google www.sns.co.tz. Huko pia kuna taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako muda wote. Mimi naitwa Harith Jaha.